Tunakushukuru, tunasema ni asante. Tumesongea mtini pako, azidi na kutusafi kwa damu yako Yesu Kristo. Na zaidi ya yote tumesongea pako ili ukaweze kutulisha neno lako, maana kila alaye chakula chako haoni njaa kamwe. Basi Mungu, nazidi kunyenyekea na kuomba apate kunitumia tu kama chombo, ukatujalie sote kuwa na masikio ya ndani ya kuweza kulisikia neno lako na hata kulitenda. Tuongoze hadi tamati, nikiomba ukatulize kila aina ya roho ambazo huteka nyara akili na kuzitoa nje ya neno lako, ila roho ambazo huja na kuiba na kufanya watoto wako kusinzia na hata kusababisha hata wasiweze kupokea yale umeandaa kupitia hata na usumbufu. Mungu wa rehema, naomba amani na utulivu katika kuenenda kusikia neno hili ili kwamba likaweze kutuhudumia. Maana siku zote neno lako ni kweli na ni amina, na ulituma kusudi likafanye mapenzi yako, na siku zote makusudi yako yazuilike. Basi lile kusudi ulilotuma neno lako likafanye kazi, wacha chochote kisinuke na kuzuilia, kaweze kulipokea kwa uwezo na nguvu zako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Amen, amen. Amen. Naitwa Jennifer Chao Mtua. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kuanzia nimpokee huyu Yesu Kristo sijajuta ni kwa nini niliwahi mpokea kuanzia siku ya pili ya mwezi wa 10 mwaka 2013. Kwa hivyo sijawahi juta mpaka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hasa tukitafakari siku ya leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka huu. Wapendwa, tuwezi kuchukulia kuwa ni kawaida, ni kwa neema ya Mungu tu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwambia Bwana asante kwa kutuchagua kati ya wengi kuja hata malangoni pako, ambapo ni mahali pasawa ulipojichagulia kufika. Kwa hivyo nashukuru pia Mungu kwa nafasi hii ambayo amenijalia tuweze kusemezana neno lake. Imegharimu mkono wake. Zidi sana kumshukuru mchungaji wetu Gloria, pamoja na wahudumu wenzangu, wazee wa kanisa na washirika wote wa SK kwa Punda kwa nafasi hii ambayo Mungu ametujalia kuweza kufika na kusikia kutoka kwake, na tena kunikubali kuweza kusimama ili tukaweze kusemezana neno la Bwana. Nasema asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanafunzi katika chuo cha Bishop Hannington, na imempendeza Mungu kwa wakati huu nikaweze kufanya mazoezi yangu katika kanisa hili la kwa Punda. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki na nazidi kumshukuru Mungu kwa neema na nafasi. Mungu awatendee mema. Kwa hivyo tutashirikiana neno kama lilivyosomwa katika Mathayo 2:13 mpaka 23. Sitarudia kuisoma yote, naomba tu uende uisome, maana tumekwisha somewa na tukasomewa pia Mwanzo 17:1 na 2, ambayo ndio timu yetu ya kukamilisha mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumesomewa masomo mawili na Zaburi ya 105. Kwa hivyo tena usome hayo yote ambayo yamekuwa masomo yetu ya siku hii ya leo. Kwa hivyo napenda kuzungumza kuhusu habari za Yesu Kristo, maana tuko katika msimu ule ambao Yesu Kristo amezaliwa. Na tukaendelea kusoma hiyo 13 mpaka 23 ya kwamba habari zikaweza kumtatiza Herode. Herode wakati huo alikuwa ndiye alikuwa mtawala wa maeneo hayo katika Misri. Basi habari hizo zilimtatiza sana Herode. Herode alikosa amani kwa kusikia habari kwamba Yesu Kristo amezaliwa. Bila shaka alikuwa na wasiwasi kwa sababu alijua kwamba huyu aliyezaliwa ni mkombozi. Kwa hivyo wasiwasi wake mkubwa ilikuwa nafasi yake ile utawala itachukuliwa na mwingine. Basi ndiposa akatuma mamajusi waende wakaweze kumshika ama kumwona mtoto yule, kisha warudi wampelekee habari. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya mamajusi, maana aliambiwa njia mlioikujia waenende.
Hivyo asirudi tena kwa Herode, maana mipango ya Herode haikuwa mizuri juu ya Yesu Kristo. Mipango ya Herode ilikuwa ni kwamba mwangamize mtoto aliyezaliwa. Basi Herode akajua mamajusi wamemdanganya. Hivyo basi Herode akaamrisha kwamba watoto wote waliozaliwa miaka 2 kurudi nyuma wakaweze kuangamizwa. Kwa hivyo alijua bila shaka Yesu ako katika hiyo age group, atampata katika hiyo age bracket ya 2 and below. So akaamrisha watoto wote wa kiume waweze kuuliwa ama kuangamizwa. Basi malaika wa Mungu akaweza kumtembelea Joseph, babake Yesu Kristo, akamwambia kwamba chukua mtoto na mwanao na mamaye kaweze kukimbilia nchi ya Israeli, maana Herode anapanga kumwangamiza mtoto. Basi mtumishi wa Mungu babake Yesu Kristo ambaye ni Joseph hakupoteza muda. Yusufu aliweza kumchukua Yesu na akaweza kuenenda katika nchi ya Israeli walipoambiwa waende. Kwa hivyo tumeona habari za Yesu Kristo vile Herode alikosa amani. Na sasa kichwa cha neno ni kuhusu ondoka. Maana imesema ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Kwa maana akasema mstari wa 20, tukiendelea kusoma, akasema ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Baada ya kwamba Joseph alitangulia kuondoka na kwenda kumchukua mtoto na kukimbilia Misri, bado malaika wa Bwana akamtembelea tena, akamwambia achukue mtoto arudi tena, maana Herode alikwisha kufa. Lakini bado kukaa na mtawala ambaye alikuwa anaitwa Arkelao. Arkelao alikuwa ni mtoto wa Herode. Kwa hivyo bado alikuwa na tabia kama za babake ambazo hazikuwa nzuri. Basi Roho Bwana akamwelekeza mtumishi wa Mungu Joseph waende pande za Galilaya, ambapo neno likatimia ya kwamba ataitwa Mnazarayo. Akakaa katika mji ulioitwa Nazareti. Hapo ndipo baadaye wakarudi baada ya kuwa Herode mwenyewe alifariki. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa ndiye Herode the Great ambaye alipanga Yesu Kristo auawe. Na kisha malaika akasema, ondoka na mtoto mwende katika nchi ile ya Misri, watorokee hapo. Baadaye malaika huyo huyo akarudi kumpa habari Herode amekufa. Lakini mtoto wake ambaye alikuwa ndiye Herode Archelaus akawa ndo anatawala. Akaelekezwa na Mungu aelekee sehemu za Galilaya, sehemu inayoitwa Nazareti. Na ndiposa tunasoma habari za Yesu kwamba alikuwa sehemu za Nazareti. Katimia maneno yaliyonenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mpaka hapo tunaenda pamoja. Basi naongea kuhusu ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia Joseph, malaika akamwambia Yusufu, malaika akamwambia babake Yesu Kristo ya kwamba ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie. Haya ndiyo maneno yamependeza Yesu Kristo siku ya leo tukaweze kusemezana ya kwamba ondoka mpendwa. Ni mambo magani ambayo yamekufanya ushindwe kuondoka, ukalemewa kuenenda na ukamilifu wa Yesu Kristo? Genesis 1:17, 1 and 2. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani haya tumeshindwa kuyaondokea, tukashindwa kuenenda na ukamilifu? Ni mambo gani haya yametulemea tukashindwa kuenenda na ukamilifu? Haya ndio mambo ambayo siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho wa mwaka huu, Yesu Kristo anasema tuyaondokee. Haijalishi ni mambo gani ambayo unaona ni magumu na mazito, kile ninachojua Yesu Kristo alimwambia Yusufu, ondoka wewe na mtoto na mamaye, mkimbilie nchi ya Misri. Ina maana kwamba mahali mlipo kuna hatari, ni hivyo mkimbilie mahali kuna usalama. Na ndiposa akamtuma malaika, waambie waondoke, maana hapo alipo kuna hatari. Yuko Herode anayetaka kumwangamiza mtoto, yuko Herode anayetaka Ni lazima muondoke mkimbilie uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio Mungu anataka nasi tuyaondokee. Ni yapi haya? Tumejifunza kutoka kwa Yusufu. Hakujali muda wala masaa. Ni usiku mpendwa alitembelea. Biblia inasema usiku wakaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia walianza safari usiku. Hawakungoja kupambazuke. Hawakungoja kwamba wacha tulale kidogo, kukipambazuka tutaenda. Wacha tulale kidogo, tukiona mwangaza ndo tutaenda. La mpendwa, Yusufu aliondoka saa hiyo hiyo malaika alivyomtembelea. Hakupoteza muda. Ni mara ngapi tunapoteza muda tunapoambia ondokea jambo hili linakupotezea wakati, na tunalizungukia tu jambo hilo, unasema ngoja nitaliondokea tu. La mpendwa, ukimaanisha ni saa hiyo hiyo na kuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wakaondoka na wakaenda usiku. Kwa hivyo ina maana kwamba Yusufu alikuwa mtiifu sana. Ina maana kwamba alikuwa mtiifu na alimwamini Mungu kikamilifu. Hakujali muda wala masaa. Akaondoka tayari na mama na mtoto na wakaenda. Alishikamana na utimilifu mpaka mwisho. Alishikamana na ukamilifu mpaka mwisho. Haijalishi ni saa ngapi za usiku, nilichoambiwa sasa niondoke. Pendo, umeteswa na roho ya ulevi na umebakia mahali pamoja na roho ya ulevi. Ukiambiwa ondoka kwa ulevi, unasema ni polepole. La mpendwa, kwa Yesu hakuna polepole. Ukiondoka unaondoka kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeitumia miaka mingapi. Wengine hujitetea wakisema tutaacha polepole, mtu aondokei jambo hapo. Ukimaanisha Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpendwa, na umkiri kwa kinywa chako, hakuna mambo ya polepole. Ni unaondoka na unaachana na jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumelemewa na dharau, tumelemewa na masengenyo, tumelemewa na chuki na wivu, tumelemewa na mambo yasiyo na utukufu. Biblia inatuambia siku ya leo ni wakati wa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuondoka. Nimesimama hapa mpendwa, nikirudi nyuma nitakuwa nimeondokea ile sehemu, si ndivyo? Lakini nikibaki hapa hapa bado sijaondoka, niko hapo hapo, niko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niondokee dharau, lazima niondokee masengenyo, lazima niondokee usherati, lazima niondokee uzinifu, lazima niondokee madawa ya kulevya, lazima niondokee matusi kwa kinywa changu, ili Bwana akaweze kunilinda kama vile Yusufu aliambiwa na Yesu na malaika, ondoka. Maana walikuwa wanaambiwa ondoke waende sehemu salama. Ni kwamba unapoondoka katika hali hiyo ambayo si nzuri, ni kwamba unaenda kwa usalama wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoondokea hali hii mbaya ambayo imenifanya kuwa mahali pamoja, mpendwa, kumbe ninaenda kwa usalama wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unapoanza, niwe ninaondokea hizo roho zote na nimaanishe enough is enough. Nimekuwa mtu wa kudunisha watu, nimekuwa kuona wengine hawafai, nimekuwa mtu wa kubagua na kupendelea. Na mimi ni mmoja mzee wa kanisa, na mimi ni mmoja mshirika wa SK kwa Punda, na mimi ni mmoja mkaaji ambaye najiita Mkristo, lakini nimekuwa na tabia za kubagua na kupendelea. Bwana unitembelee, niondokee hii tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wanaponiona waone nuru na chumvi ya ulimwengu. Ninapomkiri Kristo nimaanishe ni kwa kinywa mpaka kwa moyo, kwa mavazi mpaka kwa vile ninavyokula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine msimu huu wa sikukuu tunajisahau, tunajiingiza kikamilifu na kusherehekea kuvuka mpaka. Tumekiri Kristo ni Bwana, na mezani wengine wanatumia tembo, wanakushawishi kunywa kidogo, kwani utafanyika nini? Unajisahau mpendwa, na unaonja kidogo.
Tofauti nao tena. Lazima tuondokee mambo yanayotuingiza katika kuturegesha Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kumrudisha Yesu msalabani ni lazima tuyaondokee. Tumemaanisha tunatembea naye na iwe ndo tumemaanisha, na kama sijafanya uamuzi ni leo, na kama si leo ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hata mwaka ninapoingia mimi na Yesu, Yesu na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mengine tuondokee tuwe salama. Lazima madeni mengine tuyakatae, yanatunyanyasa na kututesa mpaka tunashindwa kutimiza membership card zetu. Tumesikia kwa matangazo ya kwamba hakikisheni hatuvuki mwaka na deni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa mama, tunapenda vyama. Uliza mama hata mmoja mahali hapa kama na deni kwa chama. Uliza, oh mama, tuko hapa. Tunapenda vyama, tunatimiza mpaka last coin. Lakini kwa Bwana, oi, treasurer anangaona tu madeni kwa kitabu. Lakini mtreasurer anakuambia enda uangalie kwa vyama vyetu up to date. Wengine tumevukisha kwanza, tuko mbele mbele kwa vyama. Si vibaya kucheza vyama, maana vimeinua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Si vibaya, ila pia unapocheza chama usimsahau huyu anayekuwezesha kucheza chama. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze katika mapato yako ya chama, usikose kumtolea fungu la 10. Si amekuwezesha ukacheza mpaka dakika ya mwisho. Na sasa ukipata, kwa nini membership card ibaki tena na deni? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya mume wangu ndo ataijalizia. Na mama umepokea kwa chama, na wewe cheza kama wewe, hata aone hakika mke wangu hizi kidogo kidogo za mboga amechezea chama, ameclear membership card. Unampa moyo na nguvu huyu baba anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana umemwondokea, umeondoka katika hali ya ufukara na umaskini na aibu ya deni ya kanisa. Ondokeni deni za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tusidaiwe katika nyumba ya Bwana. Malaki 3:10 ni Jumapili ya kila Jumapili ya kuleta fungu la 10. Kila siku inasomwa. Wapendwa, tutimizeni tu neno la Bwana. Hiyo ni maandiko, usipotoa wewe ni mwizi, ndivyo inavyosema hiyo Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Tuondokeni deni za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya aibu sana ya madeni si vizuri. Mungu atusaidie tunapoanza mwaka, tuondokee hii roho inaitwa deni, isiendelee kutuletea aibu katika nyumba ya Bwana na katika maisha yetu. Mungu atusaidie hii roho tuondokee. Mungu anataka tuondokee mambo ambayo yametutesa na kututatiza ili tuende kwa usalama wetu. Mtumishi wa Mungu Yusufu, ondoka aende kwa usalama ili mtoto asiangamie. Mpendwa, Mungu anapokutoa katika hiyo hali, kuna mtu mahali huwa anatatizika. Mpendwa, anapotolewa kwa roho ya masengenyo, kuna ile kampani ulikuwa nayo ya masengenyo, wanabaki wakitatizika, wakiulizana ni kweli amebadilika tena, ni yeye kweli? Yaani ameamua haji tena kwa hii kamkunji yetu, yaani haji tena kwa hii mshene yetu. Kuna watu utatatiza moyo. Herode alisumbuka moyo aliposikia Yesu Kristo amezaliwa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako unapoondokea hizo kamkunji na mshene group. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu utawataabisha, kuna watu watasumbuka, kumbe ni huyu tulikuwa tunajua maisha yake yataishilia mahali hapa, ametafuta kazi miaka nenda miaka rudi, na ndio furaha ya adui kumwona hana kazi. Yaani mwaka huu Mungu amempa kazi. Kuna nafsi zitatumbuka mpendwa.
Umezaliwa. Na ndivyo hivyo Mungu anakuwazia kwamba utazaliwa upya. Na hivyo kuna watu watasumbuka, kuna watu watakosa amani. Watu walikuzoea kunywa madawa kila siku, huyu ni mgonjwa 24/7, lakini kuna Mungu aponyaye mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anabadilisha mtu afya. Hauko tena mtumwa wa madawa na nakutoa hapo mpaka daktari anauliza yule mtu wangu yuko wapi? Maana anajiuliza mbona ufuati dose tena? Kuna Mungu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiyaondokea, iko mioyo itasumbuka, iko mioyo itasumbuka, lakini ni heri isumbuke kwa sababu ya kuondokea yasiyo na maana na kuendea ya maana. Wacha hizo nafsi zisumbuke na usikubali zikuvute nyuma tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuenenda na ukamilifu. Hii thimu, unapopewa thimu ya kanisa ya mwaka, hakikisha inafanya kazi ndani yako hata mwaka uishe. Ujiulize, you examine yourself. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I'm God Almighty, walk before me faithfully and be blameless. Have I walked before the Lord faithfully? Bwana Yesu asifiwe. Unaiangalia alafu unajiita kamkutano na Biblia yako hapo mbele, alafu unaanza kutafakari miaka 99 katembea na Bwana kwa ukamilifu. Je, mimi tangu mwaka uanze mpaka sasa ni yapi ambayo nimetembea na Bwana kwa ukamilifu? Ukamilifu unamaanisha kuondokea yale ambayo hayana maana, kuondokea dhambi na kufuata ya haki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Bwana kwa ukamilifu. Watoto wanatembea na Bwana kwa ukamilifu. Vijana wana uwezo wa kutembea na Bwana kwa ukamilifu. Waume wana uwezo wa kutembea na Bwana kwa ukamilifu. Wamama wana uwezo wa kutembea na Bwana kwa ukamilifu. Kijana mmoja akaniuliza, inawezekanaje kijana kweli kuenenda na Bwana mpaka mwisho kwa majaribu haya yote vijana tunayapitia? Akaniuliza, inawezekanaje? Nikamwambia Zaburi 119 ina jibu la vijana, kulitii na kulifuata neno la Bwana. Nilimpa jibu tu hili, kulitii na kulifuata neno la Bwana. Inawezekana kijana kutembea kwa ukamilifu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka, usiruhusu kubaki hapo miaka nenda miaka rudi, usikubali. Kama ndio hilo jambo limekuwa likikufanya unaendelea kukaa hapo mahali pamoja ambalo unaona ile halina utukufu, liondokee. Kama kuna marafiki umetembea nao na uone faida, pendo, ondoka. Mengine mpaka ondokee ndo Mungu ajitukuze. Wengine marafiki ni wa kutupotosha, bado ungalipo tu nao, hakuna yani la dhamana unapoendelea kukaa nao. Ondoka. Na kama utaendelea kukaa nao, basi badilisha haya mahusiano yenu yakazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yusufu akaondoka saa hiyo hiyo. Pendo, unapokaa hapa ama vile tumekuwa tukisoma shule, siku za assembly ilikuwa Mondays na Fridays, primary hiyo, na tulikuwa tunaenda kwa assembly tunaposikia kengele, ndivyo ama sivyo? Kengele ikilia ndo tunaenda, na isipolia watu walikuwa wanaangalia angalia tu, hakuna vile wataenda haraka. Lakini kengele ikilia, hata kama ulikuwa unamalizia homework, unaiacha unakimbia kwa assembly ground, ndivyo ama sivyo? Hata kama ulikuwa unafanya kitu gani, hata kama ulikuwa mbali, wengine hata mnaenda kujisaidia, unaacha unarudi kwa assembly mbio mbio. Hivyo ndivyo alivyofanya Yusufu. Ni kana kwamba alisikia kengele, kengele imelia, ondoka saa hiyo hiyo, na wakaenda tayari, hakupoteza muda. Ondoka mpendwa, saa hiyo hiyo, wacha kujiumiza kukaa mahali pamoja ambapo unazuilia baraka na miujiza yako. Bwana Yesu asifiwe.
Gharimu kujitoa, maana unapojitoa hujali saa, dakika, hutajali. Inagharimu kumwamini Mungu kikamilifu. Sijui ni usiku wa saa ngapi, ninaenda wapi, mimi huyo naenda. Inagharimu vitu hivyo vitatu: kutii, kujitoa na kuamini Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inapendeza machoni pa Mungu tunapotii, tunapojitoa na tunapomwamini kikamilifu, maana tunaenda kwa usalama wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba Mungu, ninapoondokea mambo haya yametatiza moyo wangu kwa muda sasa, mimi mwaka hata unapoanza kuanzia dakika hii ni kwa usalama wangu ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa baraka zangu ninaenda, ni kwa ushindi wangu ninaenda. Maana Yesu Kristo alipokuja kukaa Nazareti, hapo ndipo aliendelea kuleleka na kufanya kazi ya Bwana. Hapo ndipo huduma ilichipuka. Hapo ndipo yani watu waliona miujiza na ishara. Kwa hivyo amini unaelekea katika ushindi wako unapoondokea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni lipi, sijui ni lipi ulilo nalo, sijui ni wapi mpendwa, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni kwa huduma, maana hizo ndizo maeneo tumepewa na Mungu, sehemu za kutafuta riziki, sehemu za majumbani mwetu na katika kanisa lake. Hapo anaturuhusu tuingie na tuendelee kufanya katika ya maeneo. Ni wapi ambayo nimeshindwa mengine kuyaondokea? Pengine mimi sina haki, lakini nimefanyiwa madharau, nimesengenywa, nimechukiwa. Mpendwa, achilia tu msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tu ni kuachilia msamaha. Mimi sijashiriki, lakini nimefanyiwa, moyo wangu unaumia, unasononeka. Achilia tu msamaha, ondokea hayo, enda mbele na Bwana. Biblia ikatuambia katika Isaya 43:18-19, msiyatafakari yale ya zamani wala msiyakumbuke yale ya kwanza, maana naenda kufanya jambo jipya. Je, hamtalijua sasa? Nitaenda kufanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Hayo ni maneno yaliyosemwa na Isaya 18 na 19, ya kwamba unapoondokea ya kwanza na ya zamani yanasaulika. Bwana Yesu asifiwe. Moyo umejaa msamaha, moyo umejaa amani, moyo umejaa furaha, kwa kuwa umeamua kutii, kujitoa na kumwamini Mungu kikamilifu. Naomba tusimame. Naposimama taimba wimbo wa kuabudu. Kila mmoja aende tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimeamua kuondokea hili na hili, nimeamua kuondokea haya na haya, na hivyo Bwana, nina imani ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea, huu mwaka nitashuhudia ushindi, na yale yangu yote nayotazamia Bwana utaenda kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua Bwana, inua Bwana dai, inua Bwana,
Inua Bwana daima, inua Bwana daima,
inua Bwana dai, Bwana, inua Bwana,
inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, Kwa jina la Yesu Kristo
Mwambie Bwana, ni wakati tumesikia neno lako, wakati nikaondokee yale ambayo Bwana amenifanya nikakosa kuona hata utukufu wako, nikakosa hata kuwa salama mikononi mwako, nikakosa kuwa hata vizuri mbele zako.
tunasema ni asante. Asante Bwana kwa mchana wa leo. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya neno lako Bwana. Mungu wa mbinguni, tunasema kushukuru. Neno lako linasema kwamba tukaweze kuondoka mahali tulipo Bwana. Nenda Mungu wa mbinguni ukanitoe katika hali ambazo hazipendezi machoni pako.
Baba, tangu mwaka uanze tulipenda kutembea nawe kwa ukamilifu, lakini yako mambo amenifanya sijatembea nawe kwa ukamilifu kama Abrahamu.
Mimi ni binadamu na ninajua nimekukosea kwa hili na lile. Mchana wa leo nanyenyekea chini ya miguu yako nikitubu nikisema nisamehe.
Lakini kwa neno lako Mungu wa mbinguni, tunapoondokea mabaya, tunapoondokea yasiyofaa, tutatembea kwa ukamilifu.
Nenda Bwana ukanipokee jinsi vile nilivyo. Nenda Mungu wa mbinguni ukapate kuniinua kwa kiwango cha juu. Tegemeo na tumaini langu ni kwako Bwana.
Mwaka huu unapokamilika Bwana, ukamilike Mfalme, nikiwa nimeondokea haya mambo alinifanya nisiende kwa ukamilifu nao, yote ambayo hayastahili Baba, hata magonjwa ambayo amenitesa, ni wakati Bwana ukayaondoe ndani yangu, ili Bwana nikatembee nao kwa ukamilifu katika kukutumikia, katika mwili na afya yangu na nguvu ambazo naomba kwako, ili Bwana nikaweze kutembea nawe kwa ukamilifu.
Nipokee jinsi vile nilivyo. Nakamilisha mwaka huu Mungu wa mbinguni. Ni siku ya Jumapili ya mwisho mwaka huu wa 2025. Tutakapokutana tena siku ya Jumapili itakuwa ni mwaka mpya. Nenda Bwana ukakutane nami. Nenda Bwana ukakutane na familia zetu mbalimbali. Watumishi wako katika madhabahu yetu nasi kuweka mikononi mwako. Walinde Mungu wa mbinguni, waongoze, wasaidie, maana kwako hakuna lote lisilowezekana.
Mwaka unapoanza Baba, nikashuhudie haki yangu ya kukaa vyema, ya baraka ambazo unaniwazia.
Kuna uwezo na kuna mamlaka. Na ninaomba Mungu wa mbinguni ukapate kusimama. Wewe ndiye tegemeo na tumaini katika maisha yetu.
Mungu wa mbinguni, nimejiingiza hata kwa mambo yasiyofaa, kwa kujua hata kwa kutojua.
Mungu wa mbinguni, tutakase, tutakase na uwepo wako, tutakase na roho yako Bwana.
Baba, niko mbele zako, nisaidie kuyaondokea ili nikapate haki yangu ya kuishi vyema na kufikia baraka ambazo unaniwazia.
Wewe ndiye kimbilio na tegemeo letu Bwana. Mungu wa mbinguni, simama nasi. Mungu wa mbinguni, tuinue. Mungu wa mbinguni, tubariki na hata ukaongoze.
Baba, nakutamani ndani ya moyo wangu, ili Baba Mungu wa mbinguni ukapate nafasi daima katika moyo wangu.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tunakuamini.
Baba, nisaidie kuondokea yote yasiyostahili. E Bwana, sikia maombi yetu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Mpendwa, mwambie Bwana jambo, ni neno lake huwa haliji bure, tena yeye ulifuatilia na kuhakikisha nimeweza kufanya yaliyo mapenzi na makusudi yake. Yeye ni mwaminifu Bwana, na nini uongo, anatupenda upeo. Nyamaze, mwambie jambo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, tunakuamini. Asante kwa neno lako ambalo uliyafanya kwa mtumishi wako Yusufu. Hakika akatambua nafasi yake kuwa baba wa jamii kuu na mkombozi aliyezaliwa. Mungu wa mbinguni, ukamtumia Yusufu kwa kuokoa maisha ya mkombozi ambaye tunajivunia wokovu mpaka siku ya leo. Na kwa kweli mtumishi wako alikutii, alikuamini na akajitoa kikamilifu, hakujali saa, muda na wakati. Akaondoka na akakimbilia usalama wa mkombozi wetu. Basi Bwana tunakushukuru. Basi Baba, yako mengi tumetamani kuyaondokea, na mengine yamekuwa kizingiti yakatulemea, mengine tukafungwa pamoja nayo. Wewe ni Mungu wa rehema na msamaha, una uwezo wa kusababisha tukayaondokee. Haijalishi yako katika jamii zetu, haijalishi yameinuliwa katika familia zetu, haijalishi alifanywa na mababu na manyanya, haijalishi alitamkwa na mashangazi na wajomba, na akatufanya tukaa katika kifungo na kukaa mahali pamoja. Baba, umesikia jinsi tumeomba, nasi tunaomba ukaweze kusaidia kuyaondokea yote yasiyo na utukufu, na kwamba neno lako loleta mwaka huu la Genesis 17:1 and 2, kama vile Abrahamu akaenenda nao kwa ukamilifu, nalo neno hilo likafanya kazi katika maisha yetu, ili kwamba mfalme wa mbinguni tuwe tumeondokea hayo na tukakamilishe na ukamilifu wako, hata japo enda mwaka mwingine mapya yakazaliwe ndani yetu, na tusionekane sisi bali ukaonekane wewe ndani mwetu. Tukiwa na imani umesikia maombi yetu na utatenda sawa na mapenzi yako, maana wewe ni Mungu unayetupenda na kutujali. Hakika Bwana unatuwazia mema. Tupe nguvu na uweza wa kuendelea kukutii, kukuamini na kujitoa. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pe Bwana sadaka ya makofi.